Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na moja kati ya taarifa ambayo akaweza kutusanua mwanadada Nandy au anamuita African Princess, au sio? Ya mdada fulani hivi ambaye kwa kweli kwenye game kibongobongo katika upande wa madada hakuna kushindana naye.
Kalishika game, kalishika na limeshikika kweli bana. Na naona kweli ni mdada fulani ambaye ana mafanikio.
Juzi bwana nilimuona ameenda pale Mlimani City akiwa yeye pamoja na timu yake ile yote, alafu akaenda kuwanunulia mavazi wote, maanake ni shopping.
Yeah, walikuwa kama 20.
Alisema kwamba wapo watu 20 kwa alitoka mle na mzigo wa maana, so design kama aliweza kupoteza pesa nyingi sana, Zaidi ya mamilioni ya pesa.
Sana. Alafu bana nimeona, unajua bana ndio nikaja nikaamini Nandy ana pesa. Unajua alikuwa na magari manne, alafu yote plate number zote ni Nandy, namba 1, Namba 2, namba 3 mpaka namba 4.
Nandy moja.
Dai, sema dada ana hela bana.
Kumbe sasa yale mambo ambayo Vanessa Mdee alikuwa anazungumza kwamba wasanii bwana, kwa nje unaweza kuonekana na pesa lakini moyoni unaumia. Kuna wengine pia kwa nje wanaonekana na pesa la kweli wakawa nazo eti.
Wakawa nazo ya kweli. Sasa sijaelewa hapo ndo zile za kwamba aliyosema Jide au dada mkuu kwamba kuna watu ambao wanakubali kufanya kitendo kile kibaya ili waweze kufanikiwa ya.
Cha ngono.
Au kuna wengine alisema kwamba wanaokubali kutoa rushwa ya ngono ndio wanafanikiwa na wanafika Na wanaokataa kutoa wanaishia njiani, wanakata tamaa, wanaacha na muziki.
Ndio wanafika mbali sana. Wanapotea.
Tumemwona Dudu Baya pia anaongelea sana lile, kila interview lazima aliongelee swala la madada wasanii wa kike kufanya kitu kama kile. Lakini yule bana Nandy kikweli, yani kama ndo huyu muziki umemtoa vile, ana inspire madada wengi sana kufanya muziki.
Na sasa kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba Nandy bwana nashindwa kuelewa kwa sababu yeye ni moja kati ya madada ambao wanaaminika wana pesa.
Yeah, sana.
Hata Vimane pia alikuwa anaaminika na pesa, lakini sasa kumbe ndio hivyo.
Alikuwa na, yeah, kweli, of course.
Lakini okay, hatuelewi. Moja kati ya story ambayo tunataka tukusanue sasa hivi ambayo Nandy bwana akaweza kututonya ni kwamba tunafahamu ana wimbo wake wa Acha Lizame ambao kafanya yeye pamoja na mtu mzima Konde Boy Harmonize kutoka pande za Mtwara, na hadi sasa hivi kwenye YouTube wimbo Acha Lizame una takriban, kwanza una 1 week, eh? Una 1 week au sio?
Yeah, una wiki moja sasa hivi.
Yeah, una 1 week na Acha Lizame sasa hivi una 2.2 million views. Unaona, maana yake una milioni mbili na laki mbili views ndani ya wiki moja tu.
Wengi sana. Laki mbili. Ndani ya wiki moja.
Ni rekodi ambayo Nandy mwenyewe hajawahi kuivunja.
Hajawahi
Sidhani kama anaweza akaivunja. Labda tena hadi atoe na labda mtu mkubwa tena.
Na mtu mwingine mkubwa zaidi.
Unaona? Hadi sasa hivi 1 week iko namba 2 na imetoka juzi juzi tu hapa hivi namba 1.
Imetoka juzi, imeshushwa na Harmonize mwenyewe.
Imeshushwa na Harmonize mwenyewe.
Yeah.
Unaweza kuona kwa design pia naona pia hata yeye kwenye account yake ya YouTube sasa hivi anakuwa anapost zile behind the scene na nini, sio zile.
Yeah, kweli. Promotion inafanya hivyo.
Kama ile Nandy Acha Lizame after releasing part, unaona, unaona kuna yani ameposti vitu vingi sana.
Posti.
Unaona, ya kuhusiana na hii ngoma ambayo inaitwa Acha Lizame, au sio?
Kuhusiana na ngoma hii.
Kitu kingine ambacho leo pia akaweza kututonya kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hii ngoma ya Acha Lizame ni kwamba kwenye YouTube ndo tumeona tu, kuna milioni 2.2, au sio?
Milioni
Na kwenye Audiomack ameweza kututonya kwamba kule kuna streams 100,000 ndani ya wiki, ndani ya wiki moja tu.
Ndani ya wiki
Streams 100,000.
Sio issue ya kitoto sana. Unajua mimi nisi yani yeye mwenyewe Nandy anafurahia hii kitu hajawahi kukifanya, hajawahi kukivunja yani ndo anaanza kuandika rekodi nyingine kabisa mpya kwenye hii ngoma. Kwa hiyo atamshukuru Harmonize kumboost. Anamshukuru Harmonize japokuwa na yeye Nandy tunasema ni msanii mkubwa, lakini uwepo wa Harmonize kwenye wimbo Acha Lizame imeweza kuboost sehemu kubwa sana sana.
Ndio maana una maajabu mengi.
Yeah, of course. Yeah, yani YouTube una wiki moja kuwa na milioni 2 hajawahi. Mimi naamini hajawahi toka ameanza muziki.
Na kufikisha 1 million ndani ya masaa 48.
Ndani ya 48.
Siku mbili tu.
Ya kufikisha milioni 1 hajawahi. Alafu na hapa streams kufikisha audio 100,000. Kwa mara ya kwanza nahisi anaweka rekodi hii. Sidhani kama kuna ngoma yake ambayo ishakuwa, hata ile ngoma ambayo alifanya na Willy Paul haijawahi kufikia hapa.
Haijawahi.
Yeah.
Unaona hapa naona akaandika hapa chini kwamba hii yote ni sababu yenu na mapenzi yenu. Nawapenda mno. Na huko Audiomack nasema kwamba na hii hapa hivi ni huko Audiomack tu, na tukumbushane tu kuwa wimbo una 1 week.
Manake huko kwenye Audiomack kuna 100,000, na tukumbushane tu kwamba wimbo hadi sasa hivi bado na one week, manake haujafika hata 2 weeks. Kwa unaweza kuona kwamba mavuno ambayo Nandy ameyapata au anazidi kuyapata kutoka kwenye wimbo wa Acha Lizame, mwenyewe anashangazwa. So kama ni magari, kama ni majumba, nadhani atazidi kuiongeza kadha wa kadha. Nimeona pia unajua mziki unalipa kwa sababu nimeona pia Maua Sama bwana.
Maua Sama bana, hii nimeona bonge la mjengo bana.
Bonge la mjengo bwana.
Sasa sijaelewa Maua Sama yani kama vile mziki wake anaendaga anatoa kidogo anapotea hata
Akitoa na hiti.
Sawa, kimfano hiyo kote ilitembea sana mtaani kwa ni story.
Yo, no, yani kwenye nyimbo, kwenye nyimbo nyingi za Maua Sama aga ni hit songs.
Ngoma zake nyingi sana. Zinatembea.
Yeah.
Kweli.
Unaona kwenye mziki Maua Sama yuko vizuri na mziki unamlipa kweli. Japokuwa hanagi ile jadi ya kutoa kila siku nyimbo nyimbo nyimbo, no.
Na kuonyesha mafanikio yake kwamba mimi bana nimefanikiwa hiki, nimefanyaje, hamna. Yupo kimya sana.
Sema Nandy ndo aga anatusanua sanua, mara amenunua gari, mara si unajua zile ndogo ndogo. Ndio maana hata Idris Sultani alikuwa anamtania siku moja kwamba bwana jiangalie, Billnass amefuata pale haya magari tu. Unaona, kwa Nandy ni kweli ana pesa.
Of course.
Ukiona hadi mastaa wenzake kama vile nani huyu kama vile huyu Idris Sultani anamwambia kwamba bwana jiangalie, nani huyu Billnass kafuata kwako magari. Maanake wanajua kwamba Nandy ni moto wa kuotea mbali.
Na ameshawajengea nyumba, yani ameshawajengea wazazi wake nyumba kubwa anaishi.
Ya, ni orofa ile nyumba.
Ya, bonge la nyumba nzuri fresh. Na naye huwa anaenda mara moja moja pale. Siku moja nishawahi kumuona alikuwa anafanyiwa interview mjumbe wa ule mtaa. Anasema Nandy ni mdada mmoja poa sana, yani huwezi kuamini kama ana jina kubwa hivyo mtandaoni, lakini huku akija huku layani, akija kukutana sisi wazee, Mtu wa kawaida sana, ni mpole, lakini ndio hivyo, ili ufanikiwe utakuwa ujiheshimu na uheshimu na wale watu ambao wanakuzunguka wewe.
Alikuwa ni mtu wa kawaida.
Usivimbe kwa sababu wale wanakuzidi umri. Alafu kavimba ukawa unawazalawadi wazee, Labda nahisi labda ngoma ambayo inaweza kaja ikabadilisha au ikamvunjia rekodi ikaandika rekodi zingine ni ngoma atakayotoa yeye na Tanasha.
unakosa baraka.
Watu wanaisubiri kwa hamu sana.
Kweli eh?
Yeah.
Na manake sasa hiyo itakuwa sio ngoma yake.
Yeah, itakuwa ni ya Tanasha.
Manake sasa pale hadi labda amuombe tena Tanasha waje tena watoe ngoma yake kama yake, unajua. Kwa ni ngoma ambayo of course itatembea sana, itatembea mno. Na moja kati ya story pia ambayo tumetoka kukusogezea ni kwamba Tanasha design kama inavyoonekana ni kwamba hii collab ya Nandy pamoja na yeye bado bado kidogo kwa sababu ya lockdown na nini. Corona bado najua yani corona bado ipo. Lakini sema ya ipo nasikia bana na kule India, sijui India.
Maambukizi yameongezeka kwa siku ya leo, wametoa kwa hiyo yani mlipuko wa magonjwa umeongezeka tena. Kwa hiyo yani bado ipo mpaka si bado ipo, tusijisahau bana, hata si bongo bongo tusijisahau kwa sababu mimi imekata. Watu shughuli yani unajua si watu washajiachia. Yani kwa Tanzania hapa kiukweli
Sema Mungu anatulinda sana.
Anatulinda yani kwa Tanzania hapa kwetu tunafikiri corona haikuwepo. Ndio maana kila kitu kimerudi kama ilivyokuwa zamani yani. Umeona?
Na kweli bwana tumeona unajua wanasema imani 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 na imani naumba. Na imani pia naponya. So Watanzania tumewekeza sana nguvu kwa Mungu, ndio maana unakuta hata hii corona kidogo imepunguza kasi na haipo kabisa, unaona. Lakini sasa bado kwenye nchi za watu unakuta corona bado inasumbua kidogo, ndio maana hata hii collab ya Nandy pamoja na Tanasha inazingua zingua. Mmoja kati ya shabiki mmoja kuweza kutuandikia ujumbe anasema kwamba huyu Tanasha alikutana na huyo Shiko Mombasa.
Mombasa.
Sasa Shiko ni producer, vile vile ni msanii. So wakikutana wote ni wasanii, alafu mwingine tena bado ana kipaji cha producer, ni kuingia studio na kufanya kazi. So ndio maana Tanasha Donna Oketch akaonekana kutusanua.
Mara kwanza waliposema Tanasha kwamba soon ataachia ngoma na Nandy, mimi nilijua ipo tayari osha, manake bado tu kuiachia. Sasa inaonekana bado kuna issue ya kukutana, Bado kuna milolongo fulani hivi.
Kuna milolongo.
Kwa tutegemee tu kizuri tu, tusikate tamaa, tuende kwa washabikia watu wetu. Nandy ameweza kuwashukuru mashabiki zake, ameweza kupata, unajua Audiomack, Boomplay ndo tuseme ndo platform ambazo zinafikika kwa urahisi sana kuingia kule stream kuangalia music au na kudownload. Kwa ndo maana naye amefikisha wao streams 100,000, ameweza kuwashanua mashabiki zake aisee. Na ongereni sana, mnaendelea kunisupport vizuri. Wiki moja tu nimefikisha 100,000. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.